Another thing ni kutoka kwa Champagne Papi Dizzy Drake ambaye ameweza kuachia album ya kwake, not just album kwa maana ya album moja, hapana. Imekuwa ni surprise kidogo kwa sababu Drake ameachia album tatu siku moja, muda mmoja. Wengi tulikuwa tunafahamu kuhusiana na ujio wa album ya kwake ambayo amekuwa akitease kwa muda mrefu ikifahamika kama Iceman, lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Drake ameweza kuachia album tatu ndani ya siku moja. Ameachia Iceman yenyewe ambayo alikuwa akitease, ameachia Habibti, ameachia pia album ambayo inafahamika kama Maid of Honor. So binafsi sijapata nafasi ya kuzisikiliza hizi album zote tatu, kwa hivyo nimepitia tu kile ambacho machapisho mbalimbali wamekiandika kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kwenye hiyo research ambayo nimefanya kupitia kusoma, kuna vitu ambavyo nimevipata kuhusiana na hii hapa album. So sitohitaji tuzungumze zaidi kuhusiana na concept zilizoko ndani ya album, lakini mimi nitakupatia overall kitu ambacho kiko juu, lakini pia tutazungumza on the other side ya biashara kwenye hiki ambacho Champagne Papi Drizzy Drake amekifanya. So Iceman watu wanahitaja kama as a battle album, lakini Habibti kinda like album fulani hivi la R&B. Tunafahamu Drake mmoja kati ya rappers wazuri kabisa kwenye kufanya the so called melodic rap, lakini kwenye upande wa Maid of Honor ni album ambayo imekaa kibinafsi kidogo, maisha yake, experience yake na vitu kama hivyo. That's why even kwenye cover unamuona yeye wakati akiwa mdogo sambamba na mama yake mzazi. So tuzungumze on the other side, business perspective. Drake ameachia album tatu na miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa ni kwamba hili kumaliza deal yake na Universal Music Group, recording label ambayo ilikuwa ikisimamia kazi zake, ambao walikuwa wakimdai album tatu kwenye mkataba ambao ulikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 400. So Drake ameachia album tatu, iko predicted kwamba hiyo ni move ya kwake kuweza kuachana na Universal ambao tunakumbuka since mwaka juzi wakati wa feud ya kwake pamoja na K-Dot, kwa maana Kendrick Lamar, jamaa aliwatuhumu pia kwamba lebo yake walikuwa wanapika data, kuna namna ambavyo walikuwa wanampendelea K-Dot kwenye masuala ya streaming na nini, kulikuwa kuna huo mvutano, akafungua mpaka kesi mahakamani, yakatokea ambayo yaliweza kutokea. So wanadai ni move ya Drake kuweza kuachana na Universal, lakini pia inatajwa kwamba ipo kampuni ambayo tayari wameweka mezani dola za Kimarekani bilioni 2. Kama Drake atasign hii hapa deal, basi atakuwa ni msanii ambaye ana pesa mingi zaidi, atakuwa ni msanii ambaye ana thamani zaidi kushinda hata kina Taylor Swift ama the so called Jay-Z. So let's wait and see, tuone bana itakuwa vipi. Unaweza ukazitafuta Iceman, Habibti pamoja na Maid of Honor ukazisikiliza kutokea kwake Champagne Papi Drizzy Drake. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza, drop your comment hapa chini. Mimi nitaipitia pia, nitafanya research yangu ndogo, nitajipa time kwa ajili ya kuweza kuzisikiliza hizi project za kwake Champagne Papi. So thank you so much kwa kuitizama hii hapa. Subscribe on my YouTube channel, gusa notification button, usisahau kunifollow ni Baritone_tz.